Amos Hangaya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Nachukua nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini kumpongeza Rais kwa kutupatia miradi mikubwa ya DMDP na pia barabara yetu ya Kivule kuwa sehemu ya wanufaika wa huo mradi. Ni jambo jema, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Kivule. Nichukue nafasi hii kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Kivule. Tunaamini muda si mrefu mradi huu utaanza. Lakini nilikuwa nina maoni yangu ambayo naamini nisipoyasema leo inawezekana yasikufikia kiurahisi. Kwa nafasi hii niweze kusema, ninatamani jiji la Dar es Salaam liwekewe mkakati maalum ya kulijenga, hasa upande wa miundombinu, kwa kuangalia nature, wingi wa watu, lakini pia na uhitaji mkubwa uliopo. Naamini kwa bajeti ya halmashauri iliyopo na halmashauri zingine na mkoa wa Dar es Salaam, upande wa miundombinu itatuchukua miaka mingi sana kusema leo walau jimbo la Ukonga linafanana na maeneo mengine. Ni jimbo kubwa, lina wakazi 900,000 na ushehe. Na hapa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Jerry mbunge, anapambana, anafanya vikao, anakutana na makundi tofauti, na hata miundombinu hii amepambana nayo sana kuomba DMDP wakishirikiana na wabunge wenzao, na amekuwa akitushirikisha mara kwa mara kama viongozi. Lakini ilikuwa na ushauri, hili jiji lingeweza kuchukuliwa mkakati maalum kama majiji mengine yalivyofanyiwa, kama majiji ya New Delhi, majiji mengine ambayo ni makubwa Dubai, yani hayakufika pale hivi tu. Mapato yanayokusanywa Dar es Salaam ni mengi. Leo jimbo la Ukonga lina watu 900,000, lakini kuna mkoa wa Njombe una watu 700,000 na lakini bajeti ya mkoa wa Njombe unaopigwa inapigwa bajeti ya kimkoa, wakati wilaya ya Ilala ikijumuisha na haya hili jimbo lenye watu 900,000 inapigwa kwa bajeti ya kiwilaya, na pesa inayokuja kwa vyovyote vile haiwezi kutosheleza upande wa miundombinu. Kwa hiyo nilitamani leo siku ya Jumatano hii ni muombe Rais, hebu litazame jiji la Dar es Salaam tofauti sana. Jiji la Dar es Salaam ni kubwa kimiundombinu. Nilitamani uipe hata wizara tu ya kusimamia jiji la Dar es Salaam, ambaye akilala akiamka anashughulika na miundombinu ya Dar es Salaam. Tutapiga hatua kwa kutumia bajeti hizi zinazopita, bado itachukua muda mrefu tu. Mfano tu ni mtaa wangu wa Kivule, mabarabara nilionayo kwenye mtaa wangu yenye population ya watu 25,000, mtaa mmoja tu, kata nzima na population ya watu 80,000, na barabara tu za mtaa wa Kivule ni almost kilomita karibu 40 na kitu mpaka 50 na. Leo ukiniambia bajeti inayoenda na barabara tatu zinazoingizwa, utazijenga hizi barabara za Kivule zifanane na barabara zingine za maeneo mengine, ni ngumu sana. Kwa naamini hili likichukuliwa kwa umuhimu, ikatengenezwa tofauti, lazima tukubali jiji la Dar es Salaam linazalisha hela nyingi na ndio inalisha mikoa mingi Tanzania, lakini lazima na lenyewe pia tulitendee haki yao, liwekewe special requirement. Lakini si hiyo tu, tuangalie pia, bahati mbaya sana wananchi wengi hawajui, na hili hata mimi nimepambana sana, naandika mabarua, barabara hizi barabara hizi zitengenezwe. Ukienda TARURA barabara zote ziko registered na zilifanyiwa sensa kama sensa hii ya watu inavyofanyiwa. Mara ya mwisho barabara zipo ziliingizwa na ndizo zinazosoma TARURA. Barabara nyingi hazisomi TARURA na bado hawajawahi kuleta tena zoezi la kuongeza barabara zingine.
Kuzisajili. Kwa hiyo kuna barabara nyingi hapa ambazo tunahangaishana kuzikwangua nguvu za wananchi, lakini uhalisia hiyo sensa ya kuongeza mabarabara, kuyaregister mabarabara kwenye daftari la mabarabara ya TANROADS na TARURA imefanyika muda mrefu, haijafanyika sasa kwa kipindi kirefu. Kwa mabarabara mengi hayamo. Lakini naamini leo tukiitengenezea program maalum mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wangu mpendwa, utakuwa umeitendea haki Dar es Salaam. Si tuko huku. Bahati nzuri wananchi wetu wa Kivule, wananchi wangu wa Kivule, kuna muda mengine hatukwambie wanayotuambia, lakini wanapata hasira sana. Mabarabara kipindi cha mvua yapitiki, wakati wa jua yapitiki, kuna shida. Lakini naamini ili tutafute mwarobaini, tuipe wizara au tutafute katibu mkuu maalum miundombinu pale kwenye wizara ya ujenzi au TAMISEMI ambaye atadili tu na mkoa wa Dar es Salaam kwenye upande wa miundombinu. Utakuwa umetusaidia sana, utakuwa tumewatendea haki wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao barabara hazipitiki. Si hilo tu, pia naomba nishauri jambo lingine. Mkoa wa Dar es Salaam unajaa. Lazima tufikirie pia wakati naomba tuifanye kuwa sehemu maalum, manake pia itamshughulisha atakayekuja kuona Dar es Salaam inapumulia wapi. Kama ni Mkuranga maeneo gani, kama ni Kisarawe maeneo gani, kama ni Kibaha maeneo gani, ili tuanze leo mkoa wa Dar es Salaam kuona eneo letu linajaa, lakini wapi linapumulia. Tuandae miundombinu kule, tuandae huduma zote kule za kijamii, na ni sehemu pia ambayo itatanua Dar es Salaam kuirisha, kwa sababu Dar es Salaam ndio inapokea wote, lakini wapi inapumulia? Sidhani kama tunazuiliwa Dar es Salaam kuwekeza maeneo fulani ambayo hata kama ni nje ya mipaka yetu, likawa ni eneo la mkoa wa Dar es Salaam na likawekeza maeneo yale ni ya jiji, lakini likawekeza eneo ile huduma maalum, kama jinsi meya alivyosema wanataka kuwekeza kwenye reli. Hatukatai, lakini tunaenda kuwekeza kwenye reli ni vizuri. Miundombinu yetu ya Dar es Salaam ikoje? Miundombinu yetu ya wananchi ikoje? Kwa mimi nilikuwa naomba tuchukue mfumo wa wenzetu, na bahati nzuri watu wanaenda nje kila siku, wana study, wanaona ile miji ilivyo, na sie wengine kwa namna moja au nyingine tumepita hayo maeneo, tumeona, tumezungumza nao, wamepiga hatua gani, wamechukua muda gani. Naamini sasa wakati umefika, Mheshimiwa Rais mpendwa, naamini usipotekeleza sasa inawezekana isitekelezwe tena. Tuombe uifanye Dar es Salaam kuwa sehemu maalum la kimiundombinu, aidha iwe wizara maalum inayoshughulika na mkoa wa Dar es Salaam yenye bajeti yake kama wizara, au utupe katibu mkuu ambaye atashughulika na Dar es Salaam pande tu wa miundombinu na kuipendezesha Dar es Salaam, ili tuweze kupiga hatua kutoka hapa na malalamiko haya wananchi yataisha. Lakini leo wanaona wananchi hili jambo mbona halifanyiki, mbona mapato makubwa, lakini kiuhalisia kuna barabara ambazo bado hazijasajiliwa kwenye mfumo, kwenye mtandao wa barabara hazimo. Kwa hiyo hizo zinabaki kuwa kwenye jiji, tunahangaika na jiji, lakini wakati huo jiji limepewa 10% tu ya mapato ndio lipeleke TARURA. Kwa hiyo hata kama lina pesa na lina uwezo wa kufanya, haliwezi kufanya. Hasa jiji la Dar es Salaam mapato ni makubwa, lakini leo mkurugenzi ukimwambia toa hela tutengeneze daraja, hawezi kukubali kwa sababu ameshatengewa 10% ya mapato ndio iende upande wa barabara. Kwa hiyo tuone umuhimu wake na tuone uhalisia wa mahitaji ya eneo la mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Ukonga na majimbo mengine ya Segerea. Tuone mahitaji yao ili tuipe special requirement kwenye upande wa miundombinu. Nimeona niongee haya na mpendo wangu Rais, naamini mengine umeyafanya na umefanya maamuzi. Hili la jiji la Dar es Salaam una uwezo kabisa wa kuliamulia, na badala ya 10% tukapiga hatua nyingine ya kuweza kutengeneza barabara hizi na kuondoa malalamiko ya hawa walipa kodi, lakini na jimbo kubwa lenye wananchi wengi wa 900,000. Nakushukuru sana na naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge wangu Mheshimiwa Jerry Waziri, anachapa kazi nzuri sana. Anachapa kazi nzuri sana. Anahangaika na mifupa ambayo Ilishindikana. Anajitahidi. Sasa upande huu na sisi pia tukipaza sauti, tukasaidia kupaza sauti, tutakuwa tunamsaidia vizuri kwenye kuwakilisha huko kwa wananchi kama wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mama Samia, mama uliyethubutu, mama uliyeprove, mama uliyeweza kufanya miradi mikubwa, hili la mkoa wa Dar es Salaam kulipa special request, special requirement, special project ya barabara. Kama utaipa wizara tutafurahi. Kama utatupa katibu mkuu atakayeshughulika na Dar es Salaam tu tutashukuru Mungu. Lakini Dar es Salaam ni kubwa, ina mabarabara mengi na ni mibaya kuliko unavyofikiria. Tusaidie kujenga hii miundombinu. DMDP peke yake ya kilomita ngapi hizi 72 kwa jimbo la Ukonga, tunashukuru litatuwezesha, lakini halitaweza kutibu maeneo makubwa ambayo mvua ikinyesha hayapitiki. Naomba nichukue nafasi hii kipekee kabisa kushukuru Ngomelo Media ambayo inapatikana Kivule, mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, na leo hii tunaweza kupeleka maoni yetu kwa rais na maeneo tofauti ya mamlaka, kuona kiu yetu ya maendeleo ikitokana na chombo ambacho kipo kimeanzishwa na wadau vijana kabisa kwenye eneo letu la Kivule. Ni jambo kubwa na maendeleo, na sasa Kivule tunasema imeweza kupiga hatua na kijana mmoja ameweza kujitolea kuwa upande huu wa media na kujinyima kipato chake na kufanya hili. Niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoifanya Ngomelo Media, na niseme serikali za mitaa pamoja na kata na mheshimiwa diwani tutawapa sapoti kubwa, na pia tutawasiliana na mbunge naye awape sapoti kubwa kama vijana, ili tuweze kuwasilisha kero nyingi za wananchi, lakini pia na mahitaji ya wananchi kupitia vyombo vya habari.
Asante.
Na sasa tuhitaji kuita mtu kutoka mbali sana.
Asante.
Nawashukuru sana.
Asante, shukrani.
Naomba kuwasilisha.